Pale msafara wa kumbeba marehemu ulipositishwa na hitilafu za gari, jamaa na marafiki walibadilisha gari hilo ili waendelee na safari yao. Lakini pale gari la pili pia lilipodinda kusonga hata inchi moja, wasiwasi uliwaingia wakiamini kuwa marehemu amekataa kamwe kwenda kuzikwa. Kudinda kwake kulichukua takriban masaa 20 hivi, huku dada yake Kitinda akibubujikwa na machozi kumrai marehemu kusikiza vilio vyao.
Ni mi dada yako Kitinda, mi nakwambia utufungulie barabara tuende, hata si tutakufuata, si tutakaa duniani. Mwenye alikutendea mabaya atakufuata hata yeye.
Wakazi waliachwa mdomo wazi, huku familia ya marehemu ikijaribu kila iwezalo kumrai kukubali kuendelea na safari.
Fungua safari, fungua safari, shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu, tumekaa na wewe, tumekula na wewe mpaka ukalala. Wewe ndio ulikuwa unanichunga na unatuchunga mpaka na madada zako.
Jamaa hawa wanasema kuwa lazima tambiko maalum lifanywe ili marehemu atoe ruhusa kwa magari hayo kuondoka. Cha kushangaza ni pale mwili wa marehemu ulipoondolewa kwa gari hili, nalo likaondoka bila hitilafu yoyote na kuacha wapita njia na butwaa. Ukawa mchezo wa paka na panya kati ya maiti kuwekwa kwa gari na kuondolewa ili gari lisonge mbele. Lakini baada ya juhudi za takriban saa kadhaa, marehemu akakubali kupelekwa mazishi. Wengi wa wakazi wa Eldoret walioshuhudia kisa hicho waliondoka wakijiuliza maswali chungu nzima kuhusu suala hili la maiti kudinda safari.